Nyota wa mtandao wa YouTube Austin McBroom amelazwa katika hospitali kufuatia pambano lake la ndondi na bondia AnEsonGib. Pambano tuliloshuhudia bondia huyo akianguka mara 5 na kuegamia kamba za ulingo. Mastaa hao wawili wa mtandao wa kijamii walitamba huko Los Angeles katika tukio kuu la Alpha iliyofahamika kama Groves 2, huku maelfu ya watu wakihudhuria kumwangalia mwana YouTube huyo aliyeingia katika ulimwengu wa ngumi. Pambano hilo tulishuhudia bondia McBroom akimtoa Gibb katika raundi ya kwanza, huku bondia huyo ambaye ana umri wa miaka 30 akilenga kumaliza mapema kabisa katika pambano hilo kabla ya mwenzake wa Mashariki ya Kati kujibu mapigo mazito mfululizo. Gibb alimwangusha McBroom mara 5 ndani ya raundi ya 4 kabla ya mwamuzi Jack Reiss kumaliza pambano hilo. Madaktari walimkimbiza katika sehemu ya uangalizi bondia McBroom kabla ya kuamua kuwa hatua zaidi zinatakiwa kuchukuliwa kwa mwana YouTube huyo wa California kwa ajili ya uangalizi wa kimatibabu hospitalini. Akizungumza ulingoni baada ya pambano hilo, Gibb alisema, "Nilisafiri kwa ndege kutoka Uingereza hadi hapa. Hichi ndicho nilikuja kufanya. Heshima zote kwa Austin McBroom. Nimelipiza kisasi na nimepata ukombozi wangu." Bondia McBroom alikuwa macho wakati alipokuwa akipokea matibabu katika kona yake, na uamuzi wa kumpeleka katika matibabu zaidi na hatua za tahadhari ziliweza kuchukuliwa. Bondia Gibb anaweza kuendelea kucheza mechi za ngumi kwa pambano lake ambalo linawezekana kutokea dhidi ya Mwingereza na mwana YouTube KSI ambaye hivi majuzi alimchapa rapa Stormzy. Nini mtazamo wako kwa nyota huyu wa YouTube Austin McBroom ambaye amelazwa katika hospitali kufuatia kipigo mara baada ya pambano lake dhidi ya bondia AnEsonGib? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter, tafuta 1news Tz, au unaweza kufuata link ambazo zipo katika description hapo chini au maelezo hapo chini, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter. Lakini pia nikukumbushe, kwa sasa tunakaribisha matangazo. Kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz kwa bei nafuu zaidi. Cha kufanya, tuandikie ujumbe mfupi au tu DM katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter, utuandikie mawasiliano yako nasi tutaweza kuwasiliana nawe ili kuweza kutangaza nasi hapa kupitia 1news Tz kwa bei nafuu zaidi.